Habari kutoka jijini Dodoma yalipo makao makuu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna habari zinasema shilingi trilioni 41 zimependekezwa na serikali kama bajeti kwenye mwaka wa fedha 2022 na 2023. Taarifa zaidi inasema serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imependekeza trilioni 21 kuelekea mwaka wa fedha wa 2022 na 2023. Mapendekezo ya mpango huo wa maendeleo wa taifa na ukomo wa bajeti kwa mwaka huu wa fedha ambao ni 2022 na 2023 yamewasilishwa na serikali inakusudia kukusanya na kutumia shilingi trilioni 41.06. Waziri wa Fedha wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mwigulu Lameck Nchemba amesema shilingi trilioni 28 sawa na asilimia 70 ya mapato itatokana na makusanyo ya ndani. Ameeleza kuwa bajeti ya mwaka ujao itagusa maendeleo ya jamii hususani sekta ya kilimo. Makadirio ya mwaka wa fedha 2022 hadi 2023 ni ongezeko la asilimia 13 ya makadirio ya mapato kwa mwaka wa fedha 2021 2022, ambapo serikali ilitarajiwa kukusanya na kutumia shilingi trilioni 36.33. Ili kuendelea kupata taarifa zetu kemkem kutoka nchini Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia chaneli yetu pendwa ya NiaMedia. Kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na TikTok kwa jina la NiaMedia TZ ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali. Ni mimi mwanahabari wako naitwa Festo John Mchodo.